Viongozi wa muungano wa wauguzi mjini Machakos wamekanusha madai ya gavana wa Machakos Wavinya Ndeti kwamba mgomo wao umeingizwa siasa. Katika kikao na wanahabari, katibu wa muungano wa wauguzi Michael Saka amesema muungano wao ni huru na hauna miegemeo yoyote ya kisiasa. Saka anasema kwamba agizo la gavana kwamba bodi ya kuajiri wafanyikazi inafaa kusitisha malipo yoyote kwa muungano wa wauguzi katika kaunti hiyo ni vitisho ambavyo haviwezi kutekelezwa. Mwenyekiti wa muungano huo Heshbon Mwakavi anashikilia kwamba serikali ya kaunti imeshikilia msimamo sugu na kusambaratisha mazungumzo.
We are in the 10 of our county strike as nurses, and we'd like to address our governor. You are our boss, you are our mother. As a union, we are very much ready to engage your government so that we can stop the suffering of our people. The threats of dismissing our members, it's unconstitutional. And as nurses and as citizens of this county, we are very much ready to engage and meet with your government.
We are a union that's willing to engage, but we want this government to come to the table in good faith, with clean hands, and at least we are able, I want us, we should be able to reason and talk. No, it's a give and take. We don't want the government to maintain hard lines. We want them to come to the table, we discuss, we finish this matter earliest possible. Because as we keep on pushing things, it's the citizens who are hurting, and there's nothing that is going to take these nurses out of strike, and unless all the matters that we are talking about have been addressed.